السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. إخواني في الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Allah alipe kila la kheri sote tuliohudhuria katika muraja huu mdogo insha Allah baina al-maghrib ila al-isha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie tawfik na sadad na thabat na al-ikhlas katika haya ambayo tutafanya nayo murajaa insha Allah ta'ala. Hatuna mukabbira sauti au laqit sauti, kwa hiyo mimi nilisahau sasa, kwa sababu sauti yangu ya refu kidogo kubwa, afwan. Kitabu ambacho kiko mbele yetu ni yani, mwanzo kitabu ameandika bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ar-Rasailu al-Ilmiyya li shababi al-umma al-islamiyya, manake ni risala, vitabu vifupi vifupi fupi ndio rasail, yani jamu risalatun, za kielimu kwa ajili ya vijana yani wa umma huu wa Kiislamu. Lakini hizi risala ziko nyingi, sisi tumechagua hii risala nambari 7 ambayo ar-risalatu sabia, risala nambari 7, usulu muhimma li shababi al-umma, yani misingi muhimu kwa ajili ya vijana wa umma wa Kiislamu, ambacho kitabu hichi amekiandika Dr. Ahmad ibn Mubarak ibn Qadhlan al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Huyu bado mazala hayyan yurzaq. Kwa hiyo amekiandika kitabu hichi na risala hii fupi, na tutaanza moja kwa moja ndani ya kitabu. Akasema tutaanza al-aslu al-awwal, msingi wa mwanzo alioanza nao wa kitabu. Tuko sawa sio? Ambayo itakuwa ni karatasi nambari 2. Wafaqahu Allah, akasema al-aslu al-awwal, msingi wa mwanzo, anna Allah, hakika ya Allah, huwa ar-rabbul ma'budu, ye Allah ndio Rabb, ndio Bwana mlezi, al-ma'budu, mwenye kuabudiwa, wahdahu, peke yake. Taukid wahdahu, manake yuko peke yake. Fallahu la yarda, hakika Allah haridhi, an yushraka ma'ahu, kushirikishwa pamoja na yeye, ahadun, na yoyote, fi ibadatihi, katika ibada zake. Kwa akaanza na msingi madhubuti ambao ni msingi wa tauhid, ambayo ndio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nayo pale Makka, alianza na tauhid. Kadhalika dai yoyote yule akianza anaanza na tauhid, khutabu zake hazichelei tauhid, kadhalika durusi zake lazima zitakuwa na tauhid. Na mtu yote ambaye daa yake haina tauhidi ndani yake, basi ni da'wa fashila, kama wanavyosema maulama, ni dawa iliyofeli, kwa sababu tauhidi ndio msingi madhubuti. Na hii ndio tofauti kubwa ya da'wa hii ya Ahli Sunnah wal Jamaa na madawa mengine haya firaq nyingine ambao hawana habari na tauhid. Kwa akaanza na msingi wa tauhid, akasema wadalilu qawlu Allah ta'ala, na dalili kuelekea Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema wa'budu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe yeye Allah na chochote. Wa'budu llaha, muabuduni Allah, ai manake wahiduhu, mfanyeni yeye Allah mmoja peke yake, kwa sababu ndio tauhid. Amefahamu kama alivyosema Ibn Abbas al-mufassir al-kabir hibru umma, kadhalika turjuman, akasema kuwa zote zilizokuja katika Qur'ani, wa'budu llaha wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, zote maana yake ai wahiduhu, mpwekesheni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ai wahiduhu, mpwekesheni yeye Allah, wanqadu lahu wahdahu, kadhalika mnyenyekeeni yeye Allah peke yake katika ibada zake. Hii ni kama nimeandika mimi tu katika tarikat. Wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Allah na chochote. Manake wala taj'alu lahu sharikan fi rububiyya wa fi al-ibada au uluhiyya, kadhalika fi asma'i was sifat. Katika tauhidi zote Allah msimjalie mshirika. Na shirk kwa definition au taarifu fupi ambayo ametoa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, Ni kuwa ni da'watu ghairihi ma'ahu, bas khalas, da'watu ghairihi, yani da'watu ghairi llahi ma'ahu, ay ma'a Allahi, ni kuomba asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Hiyo ndio shirki, na ndio jambo hatari sana, kwa sababu Muislamu atakiwa achunge mashaka haya yote yanopita katika ulimwengu, lakini mtu akifanya shirki basi ni motoni milele. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Kwa hakika hali na shani ilivyo, yote atakayemshirikisha Allah, kwa hakika Allah ameharamisha kwake yeye pepo. Manauhu, ameharamisha kwake yeye mtu huyo pepo, hata ingia katika pepo ya Allah. Ndio maana mmoja katika shairi akasema, wa atharu shirki idha alimtahu kalkhuldi fi jahannami hadhirtahu. Na athari ya ushirikina, lau kama undijua athari yake ya ushirikina ni kukaa motoni milele katika moto wa jahannam, basi unditahadhari nayo. Wa atharu shirki idha alimtahu kalkhuldi fi jahannami hadhirtahu. Kwa hiyo shirki ndio jambo ovu kabisa, akbahu kabaya, ni katika mambo maovu kabisa. Kisha akasema wa maana dhalik, na maana hivyo katika kitabu, an tufridu llaha, ni kumpwekesha, yani mpwekesheni Allah, mfanyeni mmoja. Ndio alifrad, ni mmoja, Allah mfanye mmoja, kama wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay maana yake pale ya'buduni ay yuwahiduni fil ibada, wanifanye pweke mmoja katika ibada, ay yufriduni fil ibada, wanifanye mimi mmoja katika ibada. Ndio maana yake an tufridu llaha, mumfanye mmoja Allah fi jamii ibadat, katika ibada zote. Na hii ndio maana ya nini? Tauhid. Tauhid maana yake nini? Maana tauhid, taarifa ya tauhid huwa ifradullahi bil ibada. Hii ndio taarifu nyepesi ya raudha ya chekechea, kila mmoja anaifahamu. Ama taarifu nyingine ziko nyingi, taarifat. Kuna nyingine wanaongezea, wanasema ndio jami shamil, huwa ifradullahi bi jamii anwa'i alibadat. Ndio kama hapa kusema mfanyeni mmoja Allah katika ibada zote. Alqalbiyya, ibada za katika moyo, mithli, mfano za katika moyo, atawakkul, alkhawf, arraja, ila ma dhalik. Kadhalika walqawliya, ibada za kuzungumza kama ambazo zinatumika lisan, madha, dhikr, qira'atul Quran, shahadatan na nyinginezo. Kadhalika walfi'liya, ibada za vitendo, mfano sala na nyinginezo. Wala tasrifu min alibadati, wala musigeuze kuzipeleka, yani kubadilisha, kwa sababu ndio sarf ni ile kubadilisha, maana yake ni raddu shay an wajhihi, ukitoa kitu kukibadilisha, kukipeleka sehemu ambayo si ya kwake. Wala tasrifu min alibadat, wala musizigeuze mukazipeleke hizo ibada shay'an, chochote, lighairi llahi, mkampelekea si kwa Allah. Usifanye hivyo. Kainan man kan, yoyote atakayekuwa waziri, sijui shekhe, sijui mwinyi, si wanavyosema mwenyewe, au wote atakayekuwa, haifai kumpelekea ibada. Ibada zote ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametuumba sisi. Lianna dhalik, kwa sababu mtu akifanya hivyo ni shirk, ni ushirikina. Wa shirk la yardahu Allah, na ushirikina Allah hauridhii ushirikina. Wala yaghfiruhu, bali si kuridhia tu, Allah hamsamehe mtu mwenye kufa na dhambi ya ushirikina, illa Allahumma, isipokuwa atubie kabla ya kufariki kwake. Nafahamu, akitubia basi sawa, ahlan wa sahlan, lakini akifariki na ushirikina wake na matunguru yake na mahirinzi yake na matalasimu yake, basi huyo ni motoni milele. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa pamoja na yeye, ay al-ishrak, wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe chini ma duna dhalika, ay ma duna shirki min adh-dhunubi, anasamehe Allah chini ya ushirikina katika madhambi. Lakin liman yasha, kwa yule mwenye kumtaka, ay liman yasha min ibadihi, kwa yule mwenye kumtaka katika waja wake. Kwa hiyo yoyote atakayefariki waliyadhu billah na ushirikina, basi huyo ni khalidun mukhallada fi nnar, ni motoni milele, Allah tukinge. Kwa hiyo mtu afanye subra na musabara, usione hivi yani watu wanakufuatilizia uteleze tu, yani mtu anakufanyia kila tashwishi, uende kwa waganga, mtu wa vimahirizi, ili mradi na wewe, kwani ina maana tupotee peke yetu? Lazima tuchukue na kundi sisi.
Usikubali Muislamu kubabaishwa katika dini yako, sijui mtoto wako sijui ana nini, ana dude, sijui mtie herizi. La, hapana, usikubali ufanye hivyo, usikubali abadan. Kwa hiyo maana Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala akafungua risala yake hii an-nafisa an-nafi'a insha Allah kwa msingi madhubuti, msingi wa tauhid, kadhalika na kukemea nini? Ushirikina. Na hiyo ndio da'wa ya mitume wote, walikuja kulingania nini? Tauhid. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala min ajli tauhid khalaqa Allahu khalqa, kwa ajili ya tauhidi khalaqa Allahu al-khalqa, Allah kaumba viumbe. Wa min ajli tauhid arsala Allahu ar-rusul, kwa ajili ya tauhidi Allah akatumiliza mitume, walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kadhalika kwa ajili ya tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kwanza aliloamrisha nini? Tauhid katika Qur'an. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, tauhid. Kwa hiyo tutafikia hapo, huo ndo msingi wa mwanzo. Al-aslu thani, msingi wa pili, anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, hakika ya Muhammad abdullahi ni mja wa Allah, pia unaweza kusema ni mtume wa Allah, mtumwa wa Allah. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, wala si aibu kuwa ni mja. Wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, pia kadhalika ni mtume wake, ni mjumbe wake sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa abdun, kule tumeambiwa ni abdu, kwa hiyo fahuwa abdun ni mja, la yu'badu, haabudiwi. Na hii makhurafi wameacha wao, wanamwabudu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibada tofauti tofauti, wanamwabudu yeye hasa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na ghulat arrafidha nao wanamwabudu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulun, kadhalika huyu ni mjumbe, ni mtume, yuta'u, anatiiwa, wala yukadhabu, wala hakadhibishwi. Yote aliyokuja tunamtii mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyotuamrisha tunamtii. Kadhalika hatumkadhibishi yale ambayo ametolea habari ambayo yatatokea katika akhiru saa au akhiru, yani fi akhir zamani, zama hizi ambazo tuko nazo. Kadhalika yale ambayo yatatokea baada kiyama na yale yatatokea katika kiyama, yote tunamsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatumkadhibishi, na mengineyo ambayo ametuambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kuelekea Allah aliyekuwa ametukuka, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ndio dalili aliyokuja nayo Sheikh. Wama atakum, na kile ambacho alichokupeni mtume, manake a'ta, kwa sababu ata bimaana ai a'ta, ai a'takum, kile alichokupeni mtume. Na maana ikija ata bimaana jaa, amekuja. Ata amrullahi fala tastajiluhu, sawa, bimaana jaa amrullahi, ini faida kwa tofauti. Kwa wama atakum ay wama a'takum, kile atakachokupeni mtume, ar-rasulu mtume, fakhudhuhu, kichukueni kitu hicho. Wama nahakum anhu, na kile ambacho atakukatazeni nacho kitu hicho, fantahu, basi kiacheni, komekeni nacho kitu hicho, msikifanye. Maana yake hapa mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho ametupa sawa sawa, hii aya imeteremka kwa ajili ya fei, ile mali ya fei ambayo inapatikana bila kupigana vita, wa ghairihi, na vitu vinginevyo, fi kulli shay, katika kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam akitupatia sisi tunachukua, na kadhalika kile ambacho ametukataza tunaacha. Wa maana dhalik, na maana ya jambo hilo au msingi huo, anna ma amarakum bihi, kwa hakika kile ambacho amekuamrishani nacho yeye huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna hakika ma ambacho amarakum bihi, amekuamrisheni nacho, au wengine nasema kwayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, if'aluhu, jambo hilo lifanyeni, ujuban, kwa ulazima, ala qadri istita'atikum, kwa kiasi cha uwezo wenu, jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika amri kufanya kheri, yani fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Lakini katika mambo ya kukatazwa shari hakuna istitaa, wewe uache moja kwa moja shari tu. Walladhi nahakum anhu, na lile ambalo, walladhi, na lile ambalo nahakum anhu, amekukatazeni nalo jambo hilo, fatrukuhu, basi liacheni jambo hilo, msilifanye. Ona, hakuwekwa na mafungamano ya nini? Istitaa, quwa au taqa, Lazima uwe na uwezo wa kuacha shari, la, au mambo ya muharramat na mambo ya maasi, la, hakuna hicho kifungu hicho, hakuna kaidi hiyo, yani kidhibiti hicho, lazima tuwe na nguvu ndio uache tembo. Ah, mimi sina nguvu, itabidi nionje tu, piga kidogo, lakini nitaiacha vipi mimi? Unaona, hamna, la, hakuna hicho. Umefahamu? Lakini katika taa basi mche Allah kiasi unachoweza, lakini katika yale masuala ya nawafil nini, lakini katika masuala ya faradhi itakiwa umwabudu Allah vile vile alivyokuamrisha, isipokuwa itakapotokea udhur. Lianna Muhammadan, kwa sababu hakika ya Muhammad rasulu, ni mjumbe, arsalahu Allahu ta'ala, ametumwa mjumbe huyo na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ametukuka. Yajibu tasdiquhu, inawajibika kumsadikisha mtume huyo, wa ta'atuhu, na kumtii mtume huyo. Faman ata'ahu, yoyote atakayemtii mtume huyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataa Allah, itakuwa amemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adkhalahu jannatahu, na Allah atamuingiza katika pepo yake. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, man yuti'ir rasula, yoyote atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, kwa hakika mtu huyo amemtii Allah. Waman tawalla ay a'rada an ta'atihi, yoyote atakayekengeuka, ndo a'rada, akakengeuka an ta'atihi, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo lisikuhuzunishe ukapata gongoziko la moyo, si huzunike. Fama arsalnaka, kwa hakika sisi hatujakutuma wewe, alaihim, juu yao, hafidhan, uwe ni mlinzi wao. Maana yake nini? Ai hafidhan li'amalihim, ili kwa ajili wewe ni mwenye kuzihifadhi matendo yao. La, bal nadhiran, bali tumekutuma wewe hali ya kuwa ni mwonyaji. Wa ilaina amruhum, na sisi, Allah asema, yeye ni tafsiri au tarjama fupi, na sisi kwetu ndio jambo lao liko. Fanujazihim, tutawalipa wao. Wa hadha qabla al-amri bilqital, wanasema almufassirin au baadhi almufassirin rahmatullahi ala aljami. Na hii ilikuwa aya ni kabla ya kuamrishwa kupambana, kupigana vita na makafiri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupelekwa yeye aangalie matendo yao au awachunge awe ni raqib, la, bali yeye ilikuwa lakini kufanya nini? Kufikisha. Wama alaika illa albalagh, si juu yako isipokuwa nini? Kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ndio maana na hiyo ndio kazi ya madai, au ndio kazi afwan ya maduati. Kazi yao ni kufanya nini? Ni kufikisha. Sawa? Kazi yao nini? Kufikisha. Na hii inaitwa hidayah gani? Hidayatu ad-dilala. Barakallahu fikum. Sawa? Walbayan ni ule uongofu wa kufikisha, kubainisha na kuleta dalili na hoja, hujaj walbarahin. Kadhalika kisha kuna hidayah gani nyingine? Al-irshad wa tawfiq, ambayo iko kwa nani? Allah peke yake. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anayemuongoza. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ona aya nyingine, hasa ukiwa akili yako ina mafuta taa, ona Qur'ani ina taarudhi ya jigonga, una mafuta taa. Mbona huko sasa asema huwezi kuongoza Muhammad? Hapa mbona aambiwa aongoza? Ile ni hidaya ya kubainisha. Toa mafuta taa kwanza, fanyiwa rukia kidogo. Mfahamu? Qur'ani haina taarud, haigongani abadan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Ona sasa, ina maana Mungu wenu mwingi. Ipeleke katika muhkam. Hii ni mutashabih. Qul huwallahu ahad, bas khalas. Kwa jambo liko hivyo. Al-aslu thalith, msingi wa tatu. Kwa hiyo msingi wa mwanzo kwa ikhtisar amezungumzia nini? Tauhid na kukemea nini? Shirk, ushirikina. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Al-aslu thalith, afwan, al-aslu thani amezungumzia nini? Kitabu. Hamna tena, mafi. Amezungumzia nini? Afwan law samahtum. Ha? Ta'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafuata yale ambayo amekuja nayo. Al-aslu thalithu, msingi wa tatu, anna ad-dina inda Allahi al-islamu, hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu peke yake, hakubaliwi unasara wala uyahudi wala upagani, wala hakuna hapa wahdatul adyan, umoja wa dini, hakuna katika Uislamu.
Kama zote dini zote ni samawia zatoka mbinguni, mimi napita njia kongwe, sio? Na huyu apita njia mpya, tutakutana wapi? Maili 5. Kwani kuna shida gani? Shida ipo, njia haijamaliza kutoa lami, ati taanguka. Kwa pita njia ile ile kwanza, maana yake sote tupita njia gani? Njia moja peke yake. Umefahamu? Haitakikani kupita njia nyingine. Hizi ni hoja za watu hawa malahida na wengineo wasema hakuna dini. Fala yaqbalu Allahu dinan, Allah hakubali dini yoyote ghaira dini lislami, isiyokuwa dini ya Kiislamu. Inasikitisha sana mtu amefikishiwa dawa kisha baadaye anafariki aliyakuwa ni mnasara. Allahu musta'an. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allahu musta'an. Waman yabtaghi, yoyote atakayetafuta, ghaira alislami dinan, isiyokuwa Uislamu akaifanya dini, maana yake sio kwa Islam, fatakhadhahu dinan, akaifanya ndiyo dini, basi falan yuqbala minhu, subhanallah, hatokubaliwa yeye. Wa huwa fil akhirati, na yeye siku ya kiyama akhira, min alkhasirin, atakuwa ni katika wale waliokula khasara. Wanasema baadhi almufassirin, ay limasirihi ila an-nar almuabbadati alayhi, itakuwa mafikio yake ni katika moto wa milele juu yake. Subhanallah. Wa maana dhalik, na maana ya maneno hayo au msingi huo, anna man ya'taqidu, kuwa hakika yoyote mwenye kuitakidi, anna ghaira dini lislam, kuwa hakika isiyokuwa dini ya Kiislamu, dinun maqbulun, ni dini yenye kukubaliwa, inda Allahi, mbele ya Allah, falan yaqbala Allahu minhu, Allah hatomkubalia mtu huyo, dhalika dina, dini hiyo hatoikubali milele, abadan abadina, Allah hatoikubali dini hiyo. Ayan kana, dini yoyote itakayokuwa, ayi din kana, dini yoyote itakayokuwa, Allah hatoikubali. Imeeleweka? Kisha akasema wa huwa yauma alqiyamati, na yeye siku ya kiyama, min alkhasirin, atakuwa katika wale walikula khasara, maana yake ataingia motoni. Alladhina dhalla sa'yahum, wale ambao dhalla, wamepoteza, sa'yahum, yani juhudi zao zimepotea bure, fil hayati dunya. Na hapa amefanya nini? Yani tunaita iktibas, amechota katika aya ambayo ni katika sura gani? Suratul Kahf. Barakallahu fikum. Kwa hiyo ni wale ambao wamepoteza juhudi zao. Mtu afanya juhudi, ona ni dini, ndio hapa mimi lazima kieleweke, kumbe apoteza juhudi zake fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Wa hum yahsabun, na wao yahsabun ay yadhunnun, wanadhania annahum, hakika wao, yuhsinuna sun'an, wanafanya kazi mzuri, wanadhania sisi tunapatia, kumbe khilafu dhalik, ni kinyume cha hivyo. Wa bil aksi fa huwa sahih, na kinyume chake ndio sahihi. Si dini isipokuwa ni dini ya Kiislamu. Wafanya dini ya Kinasara, Kiyahudi, hakuna chochote atakachopata. Kwa Allah hatukubali dini hiyo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Na aya hii ilikuja baada ya Mayahudi kudai kwa Ibrahimu ni wao, kadhalika Manasara kadai Ibrahimu ni wao. Waqala Allahu ta'ala, Allah akasema hivyo tabarra'atan li Ibrahim, kumweka kando Ibrahimu, hahusiki na madini yenu. Sawa, hakuwa Yahudi wala Mnasara Mkristo, walakin kana hanifan, alikuwa ni hanif. Hanif maana yake mailan anil adyani kulliha ila ad-din al-qayyim, yani malian maana yake hanif ni mali, ni mtu ambaye mailun ni mtu aliyepondoka, lakini si kupinda akatoka katika manhaj. Aliyepondoka maana yake aliyekengeuka akapinda akaacha madini yote ya upotevu na ushirikina, kisha akaelekea nini? Akawa ni muqbil ila tauhid, akaelekea nini? Tauhid. Huyo ndo hanif, ai maana yake mailan anil adyani kulliha ila ad-din al-qayyim, akaelekea katika dini madhubuti, kwa sababu Uislamu ni dini al-qayyim kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, asema musliman, hali ya kuwa ni Muislam, maana yake ai muwahidan, hali ya kuwa ni mtu wa tauhid. Wahada yuwahidu Tauhidan, muwahid, hali ya kuwa musliman ay muwahidan, ni mtu wa tauhidi. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim ni katika washirikina, ay kama yazumuna, kama wanavyodai Mayahudi na Manasara, hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo fadinu inda Allah, dini mbele ya Allah, huwa alislamu, ni Uislamu alladhi, ambao ba'atha Allahu bihi, Allah ametuma nao kwa Uislamu huo, ay ba'atha Allahu bilislam, Allah ameutuma nao kwa Uislamu huo, amemtuma nao Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hatonisikia mimi Myahudi wala Mnasara kisha siniamini kwa yale majitu bihi, isipokuwa huyo ataingia dakhala fi nar, ataingia katika moto. Kwa hiyo huo ndio msingi wa tatu. Kwa biikhtisari ilikuwa akielezea nini? Ya jamaa barakallahu fikum, nini elezea nini? Naam, inna dina inda Allah alislam. Bas, kama kichwa cha habari alivyokifungua mwenyewe, kichwa cha habari alivyokifungua mwenyewe. Barakallahu fikum, tunaendelea. Al-aslu ar-rabi', msingi wa nne. Tunaeleka. Unajua tena ndio hivyo tena, walimu wako na sisi wanafunzi tumepewa nafasi sasa kidogo, yani artajif, natetemeka kidogo, kwa hiyo mtanisamehe. Al-aslu ar-rabi', msingi wa nne, ujubu at-tamassuki bil-Qur'ani was-sunnati as-sahihati wa tarki al-ara'i wal-ahwa. Msingi wa nne, ujubu tamassuki, wajibu wa kushikamana bilqur'ani, na kitabu cha Allah Qur'an. Muislamu ashikamane na Qur'an, na usichukue masafu ukaitia kwenye kwapa, nashikamana na Qur'ani mimi hapa, ndio wajua tena wewe. Sivyo hivyo. Wasunnati, na kushikamana na sunna, usichukue Sahih Bukhari kwa kuitafuna ukaweka kwenye meno hivi, wa'addu alaiha, sio bin nawaji. Haina maana hiyo, ile ni kinaya tena an shiddati tamassuki bisunna. Kwa hiyo sunna sahiha sahihi, kushikamana na Qur'an na sunna sahihi ni vipi? Ni kuenda maisha yako yote ikawa unaishi maisha ya Qur'an na maisha ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Mama Aisha aliulizwa na masahaba ilikuwa ni zipi akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni Qur'an yote, si ni hivyo? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika Muhammad huko juu ya tabia njema. Kama tabia ni jengo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Katika juu kileleni. Kwa hiyo ndio Muislamu anavyotakiwa, tusiwe wababaishaji sote, mpaka mimi mzungumzaji. Ikawa yani unashikamana Qur'an na Sunna ukiwa na wenzako, bwana ndio hivyo, lazima kieleweke hapa, nusu saki nini kila kitu. Lakini ukiingia kichochoroni waangalia, jamaa hawako ikhwa hapa, basi poa, wafanya yani wabadilika na kama kinyonga. La, haiko hivyo. Muislamu anatakiwa we yani maisha yake yote, uhai wake wote ameshikamana na Qur'an na Sunna. Kadhalika wa tarki al-ara, kuacha rai. Na rai hapa hazikusudii kwa rai haifai moja kwa moja katika dini, la, maana yake rai zile ambazo ni mukhalifa lilkitabi wa sunna, zenye kwenda kinyume na nini? Qur'an na Sunna. Umefahamu? Si rai ambazo zinaafikiana na Qur'an na Sunna, ni rai ambazo zinakhalifiana. Wal ahwa, na matamanio, bid'a. Watu waache matamanio ya nafsi zao. Mimi ndo naona hivi, lakini mimi naona hivi. Wazee hapa si walipita hapa? Wazee gani unakusudia wewe waliopita? Wazee gani mtu ambie? 90 na ngapi? Basi ukitaka hiyo wazee wa 90 pia amu 80 na ngapi ilipita hapa Sheikh Abdullah Saleh Farsi au hajapita? Kapita. Kapita hapa Saidi Njugu, hajapita Sheikh Saidi Njugu, kapita. Wataka mzee gani wewe? Hawajua kuendea huko nyuma. Basi huko kuendea huko nyuma kuna Abu Bakar Siddiq huko radhiallahu anhu. Atakuweza? Hakuwezi. Ukirejea tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, ametandika bid'a ya maulidi sana katika ile hashi ya kule chini katika kusherehesha, na mabida tele ametandika. Kadhalika na kitabu chake Bidaa kiko chauzwa katika maktaba. Hasa wazee wa zamani wapi? Mbona mnataka kubabaishana propaganda hapa? Kwa maana watu waache matamanio, wafuate dini sahihi. Wadalilu qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na dalili kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, inni, hakika yangu mimi, qad taraktu fikum, kwa hakika yangu mimi nimeacha kwenu nyinyi, ma, jambo ambalo initasamtum bihi, kama mutashikamana nalo jambo hilo madhubuti kisawasawa, falan tadillu abadan, hamutopotea milele. Hakuna mtu atakaye kubabaisha. Jambo gani?
Kitabu Allahi, kitabu cha Allah. Pia imekuja kitabu Allahi, kitabu cha Allah, wa sunnatu nabiyihi wa sunnata nabiyihi, na sunna za bwana mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ameacha mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an iko, ameacha sunna zake. Lakini leo jambo hili yani imekuwa ni geni sana. Mtu akishikamana na sunna anaonekana ni mtu ambaye huyu vipi jamani, mbona anatuletea viroja hapa katika jamii? Lakini ndio jambo ambalo walikuwa nalo nani wema waliotangulia kushikamana na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama dhalik, asema wa maana dhalik, afwan, wa maana dhalik, na maana ya msingi huu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, taraka lana, ametuachia sisi kitab Allahi azza wa jalla, kitabu cha Allah azza hala kaunihi azizan, hali ya kuwa yeye Allah ni mshindi au mtukufu, wa hala kaunihi jalilan, na hali ya kuwa yeye Allah ni mtukufu pia. Sasa azza mshindi au jalla, ukasema mtukufu, kwa tofautisha. Alladhi, Allah ambaye takaffala, au kitabu alladhi, kitabu ambacho takaffala Allahu bihifdhihi, takaffala ay dhamina, Allah amedhamini kuwa kitabu hichi atakihifadhi. Messi hafidhi alquran, lakini Allah asema hivi, inna anzalna inna, nasemaje haya? Na au nyote hamjahifadhi ni wa inna lana lahafidhun. Inna nazalna dhikrana, barakallahu fik, wa inna lana lahafidhun. Maana yake sisi tumeteremsha ukumbusho, utajo ambao ni Qur'an, na sisi ndio fanya nini? Tutaihifadhi hiyo Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametakafali kuhifadhi nini Qur'ani? Maana yake haitoingiwa baina yadayhi wala min khalfihi albatil, haitoingiwa mbele yake wala nyuma yake nini na upotevu, uongo, chochote kile. Kadhalika akatakafali Allah kuzihifadhi sunna za bwana mtume, kwa sababu ni wahyu thani, ni wahyu wa pili. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuna kitakachochezewa hapo. Lakini hakutakafal vitabu vingine asabiqa vilivyotangulia, Taurat na Injili. Aliwaachia Taurat na Injili na Zabur wale watawa wao, sawa, mapasta wale ruhban, nyinyi hiyo ndo muihifadhi. Ah bwana, wakatia mikono yao, lakini kitabu cha Allah la huwezi. Wa sunnatahu, kadhalika na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, allati ambazo hiya wahyun, kama nilivyoambia ndio wahyi min Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni wahyi nao. Wa aujaba alaina atamassuka, na Allah akatuwajibishia sisi kushikamana bihima, na vile hivyo. Lianna fi tamassuki bihima, kwa sababu hakika ya kushikamana na viwili hivyo, sawa, hakika ya kushikamana na viwili hivyo, ismatun, kuna nini? Kuhifadhiwa, hifdhun wa isma au wiqayatun, kuna kuhifadhiwa, isma wa hayatun, na kuna uhai wa kweli, wa saadatun, na kuna nini? Utukufu na raha katika kushikamana nini? Qur'an na Sunna. Ndio maana tunasema siku zote manhaji ya sunnatul jamaa, ile manhaji yenyewe ni nini? Ni maasumu manhaji, lakini hawa wanaofuata manhaji laisu maasumin, si maasumin. Nahnu kulluna nukhti wa nusib, sote tunapatia na tunakosea. Wa hadhi min tabi'ati albashar, na hii ndio maumbile ya mwanadamu. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamin, istajibu lillah, mtikieni, muitikieni Allah, walirrasuli, kadhalika muitikieni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Ai bitaa, watikieni katika taa mnapoamrishwa. Idha da'akum lima yuhyikum, pale wanapowaiteni nyinyi katika yale ambayo yatawapeni nyinyi uhai, ai min amri din, katika jambo la dini, liannahu sababu alhayati alabadiyati, kwa sababu hilo jambo la dini ndio sababu ya uhai wa milele. Kwa hiyo unapoitwa na Allah, nenda mbio. Wabitarkihima, na kuacha viwili hivi Qur'an na Sunna, kuvifanyia kazi na kushikamana navyo, ndio wal akhdhu bil ara, ndio utachukua nini sasa? Utachukua kufanyia kazi, utafanyia kazi wal akhdhu, kwa sababu akhdhu pia ni kufanya. Itakuwa wewe wafanyia kazi bil arai, rai, marai tu, wal ahwai, na matamanio, mimi naona, naonolea, naonelea hapo, sawa, araitiyun, naona arait arait au arait arait, onaje hapo? La, dini haiko hivyo. Dini ni kitabu na sunna. Kadhalika ad-dalal, utaingia katika upotevu, walinhiraf, kadhalika utaingia katika kupinda.
Inharafa ni ile mtu amepinda, inhirafu ndio ile kupinda yenyewe, inharafa an, amepinda. Kwa hiyo huo ndo msingi wa nne, na tumesoma msingi wa tatu. Msingi wa nne aelezea nini shekhe? Wajibu wa kushikamana na sunna